Jipatie nakala ya magazeti pendwa Champion na Sport Extra kwa shilingi 300 tu kupitia website www.globalapp.co.tz au kupitia application ya Global App na ujipatie zawadi mbalimbali.
Na haya ndiyo mapinduzi ya teknolojia. Dubai ilivyofanikiwa kutengeneza mvua bandia na kuchuja maji ya chumvi kuwa maji safi na salama. Inafahamika duniani kote kwamba maji ni uhai. Hakuna mtu anayeweza kuishi bila kupata maji safi na ya kutosha kwa ajili ya kunywa na matumizi mengine ya nyumbani. Basi hivyo si binadamu pekee ndiye anayetegemea maji. Viumbe hai karibu vyote vinahitaji maji safi ya kutosha kuanzia wanyama mpaka mimea. Hata hivyo, wakati katika nchi nyingi duniani kukiwa na vyanzo vingi vya maji, kuanzia chemichemi, mito, mabwawa pamoja na visima, hali ni tofauti sana katika nchi zilizopo Mashariki ya Kati, ikiwemo Falme za Kiarabu, UAE, hususan Dubai. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim na inaletwa kwako na Global TV na inasomwa kwako na Amini Likonde. Kwa miaka mingi mno inafahamika ya kwamba asilimia kubwa ya nchi za Mashariki ya Kati, bila kusahau zile Falme za Kiarabu, zote ni jangwa. Falme za Kiarabu inatajwa kuwa nchi kame kuliko zote duniani. Hakuna mto hata mmoja, na kama mvua inanyesha kwa siku 10 tu kwa mwaka, na hata maji yanayoweza kupatikana ni yale ya kuchimba kwa visima virefu. Yana kiasi kikubwa cha chumvi na hayafai kwa matumizi ya kibinadamu, wanyama wala mimea. Mtu wangu, ipo hivi. Unapokuwa na kiu kikali cha maji, wataalamu wanasema hutakiwi kunywa maji yenye chumvi yakiwemo maji ya bahari, kwa sababu kisayansi maji hayo ukiyanywa yanaenda kuongeza kiu mwilini mwako. Basi kitu ambacho kitaalamu huitwa dehydration, na yanaweza kukusababishia kifo kwa haraka zaidi. Na hata ukiyatumia kumwagilia mimea, yatasababisha pia mimea hiyo kukauka na kufa. Na pengine swali ambalo utakuwa nalo sasa, kama maji ni uhai, watu wapatao milioni 10 wanaoishi Falme za Kiarabu ikiwemo Dubai wanapata wapi maji ya kuendeshea maisha yao ya kila siku, ili hali inafahamika wanaishi jangwani? Sasa hapo ndipo matumizi ya sayansi na teknolojia yanapoibuka na kuifanya Falme za Kiarabu kuwa nchi inayoongoza duniani kwa kuzalisha maji safi ya kunywa kutoka kwenye maji ya bahari yenye chumvi kali. No. Walichokifanya ilikuwa ni simple sana, kwa sababu kwanza ilikuwa ni kuyakusanya maji ya chumvi ambayo ndiyo pekee yanayopatikana katika Falme za Kiarabu. Kisha baada ya hapo wakajenga maelfu ya viwanda ambayo kazi yake ni moja tu, kuondoa chumvi kwenye maji hayo, kitendo ambacho kitaalam kinaitwa desalination. Kinachofanyika kwenye viwanda hivi ni kwamba maji yenye chumvi yanasukumwa chini ya mgandamizo mkubwa na kuingizwa kwenye chujio maalum, kitaalamu inafahamika kama filters, ambazo hutenganishwa chumvi na maji safi yasiyo na chumvi. Na hapo sasa ndipo maji safi yanapopatikana. Sasa kwa taarifa yako ni kwamba mabilioni ya lita za ujazo za maji safi yanazalishwa kila siku Dubai, na hayo ndiyo yanayotumika kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, kunyweshea mifugo na kumwagilia mimea. Na pengine ndiyo maana sasa ukifika Dubai utashangaa kwamba lile jangwa lililokuwepo miaka kadhaa nyuma, eti bwana we limepunguzwa kwa asilimia kubwa. Dubai ya sasa ni ya kijani. Teknolojia hii inaifanya Dubai na Falme za Kiarabu kwa ujumla kuwa nchi inayoongoza duniani kwa kuzalisha maji safi kutoka kwenye maji ya chumvi. Sio kuzalisha tu maji hayo, lakini pia Dubai inaingia kwenye orodha ya nchi zenye mifumo ya uhakika ya maji safi na salama, pengine kuzidi hata nchi nyingi za Kiafrika ambazo zina vyanzo vingi vya maji vya asili, ikiwemo chemichemi, mito, maziwa na vyanzo vingine vingi vya maji. Historia bwana we ya mashine hizi za kuchuja maji ya chumvi Dubai inaturudisha nyuma mpaka kwenye miaka ya 1960, ambapo mwanasayansi mwenye asili ya Uskochi anayefahamika kwa jina la Way Westgate alitengeneza mashine ya kwanza ya kuchuja maji ya chumvi katika mji wa Corniche kule Abu Dhabi. Awali teknolojia hiyo ilikumbwa na changamoto kubwa kwa sababu kiwango cha nishati kilichokuwa kinatakiwa kuchuja ile lita moja ya maji ilikuwa kubwa sana.
Kwa makadirio ya haraka, kiwango cha umeme kinachotumika kusukuma air condition yani AC kwenye mazingira yenye joto kali ili kuzalisha ubaridi ndani ya saa moja kilikuwa ni sawa na kiwango cha umeme kilichokuwa kinahitajika kuzalisha lita moja ya maji kupitia mtambo huu. Basi bwana wewe, maendeleo ya sayansi na teknolojia yaliyofanywa na taasisi ya sayansi na teknolojia ile ya Masdar Institute ya Abu Dhabi kwa kushirikiana na wataalamu wengine kutoka nchi za magharibi yakawezesha kwa 100% kugunduliwa kwa teknolojia nyingine ambazo hazitumii nishati kubwa sana, ikiwemo reverse osmosis pamoja na filtration ambazo ndizo zinazotumika kwenye maelfu ya viwanda vya kuchuja maji vilivyopo Falme za Kiarabu. Kama hiyo haitoshi, Waarabu hawa wenye utajiri mkubwa wa mafuta hawakuishia kwenye kuchuja maji ya chumvi ya bahari na kuyabadilisha kuwa maji safi na salama yanayofaa kutumiwa na binadamu na wanyama. Waarabu hawa hawa wakatengeneza tena mvua bandia, kitendo ambacho kitaalamu huitwa cloud seeding. Inafanyikaje hii? Unaweza ukajiuliza inafanyikaje hii? Ni kwamba ndege za kisasa zinarushwa kwenye anga ya nchi hiyo kila siku. Zikiwa angani, ndege hizo humwaga chumvi kwenye mawingu, chumvi ambayo huyafanya mawingu mepesi ya jangwani kuwa makubwa na mazito, na baadaye mvua kubwa hunyesha. Maji ya mvua hizi za kutengenezwa huwa hayana chumvi kabisa. Maji hayo hayaachwi yapotee kizembe kama maji ya mvua za huku kwetu, ambayo hugeuka na kusababisha madhara ikiwemo mafuriko. Waarabu hawa wenye akili kubwa wamejenga mabwawa maalum kwa ajili ya kuyakusanya maji yote ya mvua. Na mabwawa haya yanakuwa na mitambo maalum kwa ajili ya kuyachuja tena maji hayo na kisha kuondoa uchafu wote unaopatikana ndani yake. Kisha yanaingizwa kwenye mfumo wa mabomba ya maji safi. Chezea Waarabu wewe, teknolojia inaongea. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim na imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo pia akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online. Na imesoma kwako na Amini Likonde. Instagram napatikana kama W Official kwa maoni na ushauri. Hii ni Global TV.
Jipatie nakala ya magazeti pendwa Champion na Sport Extra kwa shilingi 300 tu kupitia website www.globalapp.co.tz au kupitia application ya Global App na ujipatie zawadi mbalimbali.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.